Kuniasi umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa, akaposea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawakaribisha katika kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe, tukiwa tuna maswali yenu mengi sana ambayo yametujia kwa njia mbalimbali za mawasiliano. Insha Allah tutajitahidi kadiri ya atakavyotuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyajibu yale ambayo tutaweza kuyajibu. Lakini pia nataka kuwaambia watazamaji kwamba kwa wale ambao wana maswali wanataka kupiga simu leo, simu ziko wazi, wanaweza wakapiga. Na kama kawaida yetu tunakumbushana swala la simu na TV. Hakikisha unapopiga simu sauti ya TV isiingiliane na sauti ya simu ili tuweze kuelewana. Swali la kwanza ndugu yetu anasema ameachwa na mume akiwa katika ada yake ya mwezi. Je, hii talaka inaswihi? Kwanza hii talaka ni katika zile aina za talaka ambazo zimetajwa katika sheria. Talaka hii inaitwa ni talaka ya bid'a. Ni talaka ambayo haitakiwi na sheria. Yaani kutolewa talaka mke akiwa katika siku zake ni jambo ambalo limekatazwa. Lakini kwa mujibu wa sheria vile vile ni kwamba talaka hii kama mtu ataitoa, kauli ya jamhuri, kundi kubwa la wanaochuoni wanasema kwamba talaka hii itasihi. Kwa maana akiitoa mke atakuwa ameachika, lakini huyo aliyeacha atapata madhambi kwa sababu kafanya jambo la makosa. Lakini talaka itakuwa imesihi. Na ikitokea kwamba hili jambo amelifanya huyu mtu pengine kwa kutojua au wakati mwingine kwa kujua tu, lakini tu kwa ujeuri, basi watu wanatakiwa kumnasihi kwamba amrudie mke wake, akae naye mpaka hapo atakapomaliza siku zake, tena asije akakutana naye kimwili. Alafu kama bado atakuwa fikra ya kumwacha bado ipo, anaweza kumwacha. Lakini kama itakuwa jambo hili halikujulikana mpaka eda imekwisha, ndio itakuwa imekwisha, talaka hiyo itakuwa imesihi kwa mujibu wa msimamo wa kundi kubwa la wanaochuoni wa Kiislamu. Maana yake ni kwamba kuna kundi jingine ambalo linasema tofauti. Ndugu yangu anauliza fadhila ya kufunga Shaabani na Rajab au Rajab na Shaabani. Kwa kusema kweli, swala la kufunga Rajab hakuna, kwa mujibu wa wanawazuoni wanasema kwamba habari zote zilizopokewa ambazo zinaelezea fadhila za kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, zile fadhila maalum kwa ajili ya mwezi wa Rajab, haya maelezo yote yaliyopokewa si sahihi. Kwa hiyo hakuna fadhila maalum wala hakuna swaumu maalum iliyopokewa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Bali kilichopo, mtu kama anataka kufunga Rajab kama anavyofunga miezi mingine, akafunga Alhamisi na Jumatatu, akafunga siku nyeupe, au kwa wale ambao mtu anafunga siku moja anaacha siku moja, hii haina tatizo. Lakini kufunga funga maalum kwamba hii ni ya Rajabu, kwamba ina fadhila yake ni 1 2 3 ndani ya mwezi wa Rajabu, au kufunga mwezi mzima wa Rajabu kuna fadhila 1 2 3, hizi habari si sahihi. Na zaidi ya hapo, kuna baadhi ya watu wanaofunga mwezi wa Rajabu wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hili nao vile vile ni jambo ambalo halikubaliki katika sheria, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufundisha kwake Hakuna mwezi aliyoufunga mwezi mzima zaidi ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufunga sana nje ya Ramadhani ilikuwa ni mwezi wa Shaabani. Lakini nao pia riwaya zinatuambia kwamba alikuwa akiufunga wote isipokuwa kidogo, kwa maana kwamba alikuwa anaacha siku moja mbili. Kwa hiyo Muislamu ajitahidi kufuata mwenendo wa Mtume. Afu kama atafunga mwezi wowote ule atakaofunga kwa akaamua kufunga, si kwa yani zile ambazo zimetajwa fadhila zake zimehimizwa kufunga, hizo ziko pembeni. Zile ambazo hazikutajwa wala hatukuhimizwa kufunga, lakini mtu tu kafunga kwa kufuata ile yani dalili za ujumla za kisheria kwamba mtu atakayefunga siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atampa malipo kadha wa kadha, akafunga kwa ajili hiyo tu, basi asifunge mwezi mzima. Bali kuna baadhi ya wanaochuoni ambao wamefikia kabisa kusema kwamba ni makuruhu kufunga mwezi wa Rajab nje ya zile siku zile zilizotajwa zile za Alhamisi na Jumatatu na siku nyeupe. Nje ya siku hizo ukifunga siku nyingine, wengine baadhi ya wanachuoni wanasema ni makuruhu, bali wengine wamefika mbali kabisa kusema kwamba ni haramu. Kwa hiyo tuwe makini na mambo haya ambayo wakati mwingine yanazushwa hata hayajulikani yanatoka wapi. Zinatajwa fadhila chungu nzima za Rajabu, atakayefunga Rajabu sijui itakuwa hivi na hivi, sijui haya maneno sio maneno sahihi, bali mwezi wa Shaabani ndio ambao umetajwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufunga, na alivyoulizwa kwa nini alikuwa akiufunga sana, asema kwamba watu wanausahau sana mwezi wa Shaabani, kwa sababu mwezi wa Shaabani uko katikati ya Rajabu na Ramadhani. Kwa hiyo watu kwa wanausahau sana mwezi huu. Utakuta watu, mtu anaweza akafunga hizi siku za Jumatatu na Alhamisi, na kama mtu mwingine anataka kufunga ziada sana, mtu anajishughulisha mwezi wa Rajab. Shaabani hii anakuwa katika hali ya kawaida akijiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaufunga mwezi wa Shaabani sana. Alipoulizwa akasema kwa sababu watu wengi wanaghafilika na mwezi huu wa Shaabani. Kwa hiyo riwaya au mapokezi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatuonyesha kwamba kufunga mwezi wa Shaabani ni sunna, lakini tu usifungwe wote kama baadhi ya watu wanavyofanya. Kuna swali ambalo tuliliacha katika kipindi kilichopita la kaka yetu Ibn Sarhan alivyoulizia kisa cha ahlu kitabi wale ambao walikuwa wanafanya hila siku ya Jumamosi. Anataka kujua hiki kisa hiki. Kisa hiki kwanza kimeelezwa sehemu nyingi sana ndani ya Qur'ani katika sura tofauti tofauti. Kisa cha kuvua samaki siku ya Jumamosi kutoka kwa Banu Israil, ahli kitab. Kwa ufupi ni kwamba kisa hiki, yani Mayahudi hawa walikatazwa kuvua siku ya Jumamosi kwa mujibu wa sheria ya dini yao wakati huo. Ilikuwa ni haramu kwao kwenda kuvua siku ya Jumamosi. Tumsikize mtazamaji kabla tujaendelea. Asalamu alaikum.
Alaikum salam Sheikh, swali langu na masuala mawili.
Naam.
Swala la kwanza kwamba mimi na kiwanja na nataka na nimepata shirika la kuweza kujenga hoteli.
Ndio. Ndio.
Sasa hii maanake mimi nikijenga hii hoteli alafu nikaiachia hiyo shirika kuendesha hoteli wao wenyewe, maanake mimi wananipa kiwango fulani cha pesa.
Ndio.
Je, ni halali au haram?
Hoteli hiyo inaendeshwaje?
Inaendeshwa na la hoteli.
Yani inaendeshwa katika misingi inayokubalika katika sheria, au ni hoteli mapombe nini wazi, yani huru, watu wanafanya kila kitu?
Mimi nimelipa Taban Sheikh, manake hoteli lazima iwe na pombe na kila kitu. Usifahamu? Manake mimi sio hoteli sio ya kwangu, ni ya kwao. Mimi nimetoa kiwanja, nimewajengea, nimewapa nyumba, yani hoteli tayari.
Ndio, na wewe unajua kwamba watafanya biashara hiyo.
Hiyo ndio taban. Hii hoteli inajulikana wazi.
Ndio, ndio. Nimekuelewa.
Umenifahamu hapo?
Nimekufahamu vizuri.
Okay. Swala la pili.
Ndio. Naam.
Mtoto aliyokuwa nje ya ndoa,
Ndio.
huyu mtoto najuzu kwenda naye kumpeleka umra au haji
Naam, nimekuelewa.
akiwa manake ni mahram wake?
Hapo bado. Yaani wewe unakwenda naye kama mahram wake, sio?
Manake naam, manake ni mtoto wangu najua kwamba, lakini ni wa nje ya ndoa.
Sawa, hapo nimekuelewa vingine sasa.
Na
Nimekuelewa?
basi sawa.
Okay, shukran.
Inshallah Sheikh, nangojea jawabu lako.
Inshallah. Okay, shukran jazila. Naam. Kwa hiyo kisa kinasema kwamba wale mabwana walikatazwa wasivue siku ya Jumamosi kwa mujibu wa sheria ya dini yao, na Mwenyezi Mungu akawapa mtihani. Mtihani aliyowapa ni kwamba siku ya Jumamosi samaki wanakuja mpaka karibu kabisa na yani karibu na juu kabisa ya ufukwe. Yani samaki wanakuwa wengi, wanacheza, hawana wasiwasi. Na kipindi hicho mpaka samaki wakawa hivyo, wanasema wanaochuoni kwamba kwa vile kwamba tayari ilishazoeleka hawavui siku ya Jumamosi, wakawa kweli hawavui. Kawa samaki siku ya Jumamosi wako huru. Lakini huu ni mtihani tu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa amewafanya wale samaki kama vile wameizoea ile siku ya Jumamosi kwamba hakuna mtu anayevua, kwa hiyo wanakuja mpaka karibu karibu na nini. Wakaishi hivyo, mwisho wakaona jamani, itakuwaje samaki wanakuja hapa kila siku? Naam, tumsikilize mtazamaji kabla hatujaendelea. Asalamu alaykum. Hello. Naona hayuko tayari au mawasiliano si mazuri, inshallah atarudi. Ikawa sasa kuna baadhi ya watu wakatafuta mbinu ya kwamba lazima hawa samaki tufaidike nao bwana. Samaki wanakuja, alafu siku ya Jumapili ikifika, siku ya kwenda kuvua, hawapo karibu, wanakwenda mbali, kunabidi tena wakahangaike. Sasa wakatengeneza utaratibu wao wa hila, kama inavyojulikana watu ni watu wa hila. Siku ya Ijumaa wakawa wanatengeneza mitego. Wanatengeneza mitego yao katika maeneo yale ambayo samaki wanakuja, kiasi ambacho samaki wakiingia mle ndani hawawezi kutoka. Kwa hiyo samaki wanapokuja siku ya Jumamosi, kwa katika kucheza cheza ile wanaingia mle ndani ile mitego, wao bwana wamekaa tu. Siku ya Jumapili wanakwenda kuwatoa samaki. Kwa maana kwamba hawakuvua Jumamosi, wamevua Jumapili. Ndio hila yao, kwamba hata mitego pia hawakuitega Jumamosi, wametega Ijumaa. Kwa hiyo Jumamosi wamekaa tu pembeni, lakini uhakika ni kwamba samaki anavuliwa siku ile ya Jumamosi kwa sababu ndio siku anayoingia kwenye mtego. Lakini wao wakawa wametengeneza hiyo hila. Walipotengeneza hila hii, wakagawanyika makundi matatu. Kundi la kwanza ndio kundi hili lililoamua kufanya huu uharibifu huu na kupituka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kundi la pili likawa ni kundi lililosimama imara kuwakataza wenzao kufanya hii hila, kufanya haya maasi. Kundi la tatu ni kundi ambalo limechukizwa na kitendo kile, lakini hawakukataza, wakanyamaza kimya, wakawa wanaumia tu ndani ya moyo. Baada walivyokuwa sasa wanaendelea na hila zao hizo, adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikaja. Na baadhi ya wanawachuoni wanazungumza katika historia kwamba mpaka ilifikia kugawana vijiji vile.
Wakapigana mipaka. Wale ambao wanafanya ufedhuli wao wakawa wamepigiwa mpaka wako kwao, na wale ambao hawataki wakawa wako kwao. Ikaja adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika adhabu hii wale waliokuwa wakifanya ule uharibifu ikawapata wote ile adhabu, na wale ambao hawakufanya ule uharibifu, kuna kauli mbili za wanaochuoni. Kuna lile kundi la kwanza, yani katika yale makundi mawili ambayo hayakukubaliana na uovu huu, kundi lile ambalo lilikuwa linakataza ule uovu, lile wanasema ndilo lililopona na ile adhabu. Kundi lile ambalo halikukataza, wamechukizwa tu, lakini hawakukataza, wale pia hawakupona. Lakini kauli yenye nguvu ni kwamba hata wale ambao hawakuweza kusema lakini walichukizwa na kile kitendo, nao pia walipona. Kwa hiyo makundi mawili haya, kwa kauli yenye nguvu ni kwamba yote yalipona. Kwa sababu gani yalipona? Kwa sababu hata hawa ambao hawakusema walikuwa wamechukizwa na kile kitendo, wanaumia katika moyo. Na hii ni daraja ya mwisho katika daraja za imani. Kwa maana mtu anatakiwa kwanza aondoe ule munkari ukionekana, munkari ukitokea uondoe kwa nguvu. Akishindwa kwa nguvu zake auondoe kwa kusema. Kama hawezi kusema basi achukie ndani ya moyo wake. Na hii ndio daraja ya mwisho ya imani, ndio ni daraja dhaifu katika daraja za imani hizi tatu. Sasa hizi moja wapo mtu akiipata hii, maana yake amepata daraja ya imani, lakini zinazidiana tu ubora. Kwa maana kwamba adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikija kwa makundi haya matatu wote watapona. Kwa hiyo wanawachuoni wengi wanasema kwamba makundi mawili haya ya wale waliokataza kwa mdomo na wale waliokataza kwa kuchukia, ambao hawakusema lakini walichukia, hawa walipona. Wakabaki wale ambao walikuwa wanafanya ule uadui, walifanya yale maasi ya kupetuka mipaka ya Mwenyezi Mungu kwa kufanya hila ambazo walikuwa wanazifanya. Na adhabu yenyewe wanasema kwamba wale watu waligeuzwa manyani kama Qur'ani inavyosema wazi wazi. Waligeuzwa manyani, na kauli yenye nguvu ni kwamba waligeuzwa manyani kweli kweli kabisa. Lakini baadhi ya wanawachuoni wanasema manyani haya hayakukaa muda mrefu, yakafariki yote. Baada ya kugeuzwa manyani hawakukaa muda mrefu wakafa. Bali wengine wanasema kwamba pia hawa manyani hawa waliendelea kuishi na wakazaana na mpaka wakawa wanajuana. Yani manyani yale ambayo asili yake ni wanadamu walikuwa wanajulikana na yale manyani ambayo asili yao si wanadamu. Na hao wenyewe pia yalikuwa yakijuana kwamba wakikutana wanajuana kwamba wao ni manyani wale ambao asili yao ilikuwa ni wanadamu. Mpaka wanasema kwamba inafikia wakati huko wakikutana wanalia na wanakumbuka jinsi walivyomkosea Mwenyezi Mungu na kuangamizwa katika na kupewa adhabu ile. Mazungumzo haya ya visa ni mengi sana, na kuna maneno mengine ni sahihi yamepokewa katika njia zinazokubalika katika Uislamu, nyingine ni zile ambazo zinaelezewa katika vitabu vya Ahlu Kitabi ambazo haziwezi kusadikishwa kwa 100%. Tunaziangalia kama zilivyo, hatuzikadhibishi, hatuzikatai wala hatuzikubali moja kwa moja. Lakini adhabu ya kubadilishwa manyani imetajwa ndani ya Qur'ani moja kwa moja. Asema yeye anapenda sana, ndugu yetu anazungumzia kuhusu Africa TV, anapenda sana kwa kutazama Africa TV. Mungu awajalie mzidi kuendelea. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam. Karibu ndugu yangu.
Nataka niulize swali
Ndio, karibu ndugu yangu.
kwamba mimi nina swali.
Una swali?
Swali langu ni kwamba mimi nina mzazi wangu, baba au mama, nikaamua kumjengea nyumba,
Sauti ya TV kidogo ipunguze.
nikamjengea nyumba,
Ndio.
lakini yeye akatangulia kufariki kabla mimi.
Je, ile nyumba mimi naruhusiwa kurithi?
Ulimjengea ukamkabidhi kama mali yake?
Mali yake.
Naam, nimekuelewa. Swali jingine?
Sina lingine.
Okay, shukrani ya akhi. Naam, ndugu yetu ambaye amezungumza kuhusu Africa TV, sisi tunashukuru kwa maneno yake, na pia tunasema Mwenyezi Mungu na yeye pia amjalie kama atakavyotujalia sisi, kama alivyotuombea katika dua, atujalie sote insha Allah. Ndugu yangu Muhammad, huyu Muhammad Mkongwa, yeye anauliza, je, Nabii Isa alipaa ama hajapaa? Swali hili kulijibu insha Allah tuende mapumziko mafupi, tukirudi tutakuja lijibu swali la ndugu yetu Muhammad Mkongwa.
Akaposea mkwasi, huna haya kuniasi, umeanda.
Sasa jiulize, je, neema hizi Mungu alizokupa hapo, umekaa kwako nyumbani, una watoto wako ni neema, una mume ni neema, una mke ni neema, umezungukwa na neema Mwenyezi Mungu, unazishukuru vipi? Ibtisamu, kutabasamu kumetengeneza nyumba za watu, kama tulivyopita nyuma, kama unafuatilia vipindi vyetu Kutabasamu kumetengeneza nyumba ya Khalid na Khairia, ilikuwa talaka mkononi hapo, lakini tabasamu la nani? La Khalid likamfanya mwanakike akapojaa, akarudi chini, akafurahi mpaka akatokwa na machozi ya furaha. Kama kweli hawa wanawake wangeishi na waume zao kama hivi tutakavyozungumza hapa, ingekuwa raha. Kuchagua kati ya mke na mume ni miongoni mwa hatua ambazo ni muhimu sana katika maisha ya ndoa, kwa sababu ndio msingi. Jambo la kupigiwa simu na mtu anakusumbua sumbua, hili si jambo la kumficha mumeo, mwambie kama tungeishi hivi ndio inavyotakiwa tuishi.
Nini Uislamu na maisha? Tukizungumzia Uislamu na maisha, ni kitu gani tunataka kumwambia mtazamaji?
Tunapokuwa tunazungumza Uislamu na maisha, Allah alishatuambia kwamba utaratibu wa maisha amekwisha ukamilisha. Sigrid Henkel anasema, before Islam there were nearly no scientific mentality and scientific improvement and scientific research. Kabla ya Uislamu takriban ilikuwa hakuna ile aklia ya kielimu, yani ile mitazamo ya kielimu ilikuwa takriban haipo. Lakini wanaweza wakawa wako sawa pindi yule ambayo elimu ile anayo akawa haitumii wala hafaidiki nayo, atakuwa yuko sawa na yule ambayo hana elimu, lakini yeye anaweza kuwa ni mjinga zaidi kuliko yule ambaye tunamuita ni mjinga.
Namna gani ambavyo hali ilikuwa katika hizo zama za Roman Empire, na baadaye sasa tukapata kufunguliwa fikra za kutafakari na kuyafanya mambo kitafiti zaidi.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mna kigezo kizuri cha kuigizwa katika maisha yenu ya kila siku, katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alwafau bil ahd, walikuwa na tabia ya kutekeleza ahadi. Kama akiahidi jambo lazima alifanye. Hii ilikuwa ni moja ya tabia za Waarabu ambazo ilikuwa ni nzuri wakati ule. Inajulikana nasaba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ama ukoo wake kwamba ni ukoo wa Bani Hashim, inanasibishwa na babu yake Hashim, na Hashim ni mtoto wa Abdu Manaf, ambaye nasaba yake Mtume ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdu Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihri ibn Malik ibn Nadri ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Maaddi ibn Adnan.
Kaposea mkwasi, huna haya kuniasi, umeanda.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, tukiwa bado tuna swali la ndugu yetu Muhammad Mkongwa ambaye anataka kujua Nabii Isa alipaa ama hakupaa. Kwa mujibu wa imani ya Kiislamu kwamba Nabii Isa alayhi salam hajafa, si kama wanavyosema baadhi ya waumini wengine kwa dini nyingine kwamba alikufa akafufuka alafu ndo akapaa. Sisi tunasema hakufa kabisa, yeye alipazwa moja kwa moja na Mola wake, na wale watu waliotaka kumuua waliwekewa mtu mwingine akafananishwa na Nabii Isa, wakaua mtu ambaye sio Nabii Isa. Nabii Isa amepaa na atakuja kabla, atakuja akhir zamani, muda wa mwisho mwisho wa dunia atakuja, alafu atakufa kama wanavyokufa wanadamu wengine, na atazikwa, alafu naye atafufuliwa kama atakavyofufuliwa wanadamu wengine. Asema nina ndugu yangu anashambuliwa na mashetani. Ndugu zangu, matatizo haya ya mashetani sasa hivi yamekuwa sugu, yameenea sana na yamekuwa matatizo makubwa sana, hasa kwa wanawake. Hasa kwa wanawake. Japo kwa wanaume pia wako ambao wanasumbuliwa, lakini idadi ya wanawake wanaosumbuliwa ni kubwa sana ukilinganisha na wanaume. Hakuna dawa ya haya madude zaidi ya mtu kujikurubisha na Mola wake kwa kadiri anavyoweza. Kila unapokuwa karibu na Mola wako ndivyo mashetani anavyokuwa mbali na wewe. Lakini pia wakati mwingine unakuja kama mtihani, unaweza ukajikurubisha na Mola wako lakini bado ukayapata. Unakuwa huu ni mtihani Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa hiyo kupambana nayo vile vile ni kuendelea kuwa karibu na Mola wako. Kuna kukinga na kutibu. Kukinga ni kuwa karibu na Mola wako, na kutibu pia ni kujikurubisha, kuwa karibu zaidi na Mola wako. Na kujikurubisha na Mola wako tumeshataja mara nyingi, ni mtu kwanza kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu yale ya lazima, na akajitahidi na hata yale ambayo sio ya lazima akatekeleza. Swala za faradhi zote aziswali, swala za suna jitahidi kuswali kadiri ya uwezo, saumu za faradhi afunge, zile za suna jitahidi kadiri yawezavyo, ajitahidi kusoma Qur'ani, ajitahidi kuleta adhkari mbalimbali za kulala, za kuamka, za kula, za kuingia chooni, za kutoka nyumbani, za kuingia nyumbani. Na inapokuwa sasa tayari yameshampata, yanamfanyia uadui huu, pamoja na haya lakini pia ajitahidi kusoma Qur'ani au kusomewa na watu wengine. Lakini pia inaruhusiwa kutumia dawa ambazo zinakubalika kisheria, ambazo hazina shirki ndani yake, dawa ambazo zimejulikana na wanadamu kutokana na uzoefu wa kupambana na madude haya, lakini kwa sharti kwamba zisiwe zina viitikadi itikadi vya kishirikina ndani yake. Vitu hivi vyote vikiwepo pamoja, basi insha Allah Mwenyezi Mungu ataleta takfifu na Mwenyezi Mungu atamuepusha mtu na nini. Lakini kitu ambacho hata watu wanatakiwa kifahamu, mashetani haya yana tabia ya kutokata tamaa. Yaani mpaka aje akubali sasa anaacha, basi panatakiwa pafanyike kazi kubwa sana, na watu wasikate tamaa, watu wasichoke, na pia watu wasidanganyike. Mashetani ni waongo. Anaweza akasema anatoka anatoka, kumbe hatoki. Sasa ni watu kuendelea na watu wasikate tamaa, na watu wamtegemee Mola wao katika yote hayo wanayofanya. Watu wamtegemee Mola wao kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo wa kuyatoa haya madude, na insha Allah Mwenyezi Mungu atawasaidia wote wenye matatizo insha Allah. Swali jingine la ndugu yetu anasema, Sahaba Umar ni kweli alimuua mtoto wake wa kike?
Inasemekana kwamba kuna riwaya ambayo imeenea sana kutajwa hata katika mimbari, wakati mwingine inasikika, tunaisema sana kwamba Umar alimzika mtoto wake wa kike akiwa mzima, yani kama ilivyokuwa ada ya baadhi ya makafiri wakati kabla Mtume Muhammad kupewa utume katika zile nchi za Kiarabu, kwamba watu walikuwa watoto wa kike wanazikwa kwa sababu watu wanaogopa aibu na mambo kama haya. Sasa inasemekana Umar naye alizika mtoto wake. Sasa ndugu yetu anauliza, ni kweli habari hii? Kwa kusema kweli, hii habari kwa kuifuatilia katika baadhi ya vyanzo vya kihistoria inaonekana kwamba si habari sahihi, kwa sababu kwa mujibu wa historia mke wa kwanza aliyemwoa Umar bin Khattab anaitwa Zainab binti Mad'un. Zainab huyu mtoto alizaa watoto aliowazaa ni Hafsa na Abdallah na Abdurrahman. Hawa ndio watoto wa kwanza wakubwa wa Umar bin Khattab, na wote wamekuwa wazima na wakauwahi Uislamu. Au tukizungumzia Hafsa zaidi, Hafsa ndio huyu ambaye amekuwa mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ni binti gani huyu ambaye alizikwa na Umar ibn al-Khattab? Alafu anasema kwamba Hafsa mwenyewe huyu alizaliwa miaka 5 kabla ya Mtume kupewa utume. Maana yake ni kwamba watoto wengine waliozaliwa wa Umar wamezaliwa wameukuta Uislamu, wakati ambapo tayari hizi ada ikawa tayari zinapigwa vita, haziwezi kutekelezwa tena. Kama alikuwa ni wa kuzikwa, angezikwa huyu Hafsa kwa sababu ndiye wa kwanza. Kwa hiyo habari hii haina uhakika, ni habari ya kutunga, si habari ya kuitegemea na kuipa nguvu. Na kuna baadhi ya watu wanaipa nguvu tu kwa malengo yao au kwa chuki zao dhidi ya Umar ibn Khattab, ili kumtia hila Umar kwamba alizika mtoto wake mzima, Muislamu wa vipi huyu? Ikiwa tukisema kwamba haya ni kweli Umar ibn Khattab alimzika mtoto wake mzima, swala linalozungumziwa alimzika wakati wa ujahili kabla Umar hajakuwa Muislamu, na waliokuwa wakifanya hivi ni watu ambao sio Waislamu. Sasa kama Umar alifanya wakati huo, halafu baadaye akaja akaslimu akawa mtu mwema kama tunavyojua, ile itamdhuru nini? Kwa sababu tauba inakata yale yaliyo madhambi yaliyopita. Uislamu wenyewe unakata madhambi yaliyo. Sasa Umar alifanya akiwa si Muislamu, akishaslimu maana madhambi yote huko nyuma yameshafutika. Hata kama ilikuwa ni kweli, tuchukulie kwamba ni kweli, madhambi hayo ya Umar kama ni kweli yamefutika kwa sababu ya Uislamu. Sasa pia hii itakuwa bado haijakuwa ila kwa Umar ibn al-Khattab. Sasa mtu ambaye ana malengo yake atakuwa tu anajiumiza yeye mwenyewe. Dada yetu Zulekha kutoka Arusha anauliza, anasema adhana ikiadhiniwa nikaitikia na kusoma dua, baada ya adhana hiyo nasikia adhana nyingine, je, nalazimika kuitikia na kusoma dua? Sunna ni kujibu adhana. Kujibu adhana kwanza ni sunna, sio lazima. Na ukishajibu adhana moja, maana yake tayari umeshatekeleza ile sunna. Ikiwa imetokea kwamba labda umejibu adhana ya kwanza, pengine hujaenda msikitini au hujaingia ndani ya swala, ikatoka adhana nyingine, si vibaya nayo ukaijibu, ikiwa ni adhana live, yani sio zile adhana za kwenye simu au za kwenye redio. Ikiwa ni adhana live inatoka msikitini, si vibaya ukaijibu, lakini si swala la lazima, kwa sababu hata hiyo ya kwanza yenyewe si ya lazima, kwa maana lau hutojibu hautopata madhambi. Kwa hiyo kama ya kwanza hautopata madhambi, na ya pili vile vile hautopata madhambi. Kwa hiyo unaweza ukajibu hata hii ya pili ikiwa bado haujaingia kwenye swala, na kama utaiacha pia hakuna tatizo lolote. Swali jingine ndugu yetu anasema amefanya kosa la zinaa, amezaa watoto watatu, anataka kumuomba Allah msamaha, afanye nini ili asamehewe?
Ni kuomba tu tauba, tauba yako iwe tauba ya uhakika, taubatan nasuha, tauba ambayo itatekeleza masharti yote, kwa sababu hapa kosa ni zinaa, kosa si mtoto, kwa sababu mtoto wewe siye unayeumba, wewe umefanya kosa la zinaa. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuomba toba, ni kufanya toba ya zinaa, kwa maana kwamba usirudie tena kosa la zinaa. Ukishafanya hivi basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Kuna masala ambayo watu wanauliza na inawezekana muulizaji anakusudia hilo kwamba sasa wale watoto niwafanyeje, niwasaidie au niwafanyeje? Haya ni masala kwanza tunaambiana mara kwa mara na mashekhe na wanawazuoni wa Kiislamu wanatuambia kwamba huyu anayeitwa baba kwa hawa watoto, huyu hana haki yoyote kwa hawa watoto kwa mujibu wa sheria, na wala hawa watoto hawana haki yoyote kwa huyu anayeitwa baba. Kweli ni damu yake, lakini maadamu damu hii aliipeleka kinyume cha sheria, sheria haitambui damu hii. Kwa hiyo hana haki yeye kwa watoto, wala watoto hawana haki kwake. Ikitokea wewe mwenyewe unaamua kwamba wale ni Waislamu, naamua tu kwamba niwasaidie, sawa. Tumsikize mtazamaji afu tutafafanua hapo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahma.
Naam, karibu ndugu yangu.
Mimi nazungumza kutoka Oman, nauliza
Ndio.
mimi ni katika sunna, lakini hapa Oman tuna maibadhi vile vile.
Wewe ni Sunni?
Kwa hiyo ndio,
Ehe.
na saa nyingine huwa tunasali na maibadhi, kwa ndugu zetu maibadhi.
Ndio.
Ikiwa nitasali kiibadhi, yani inadhuru, kwa sababu mpaka la haki sioni tofauti kubwa baina yetu na maibadhi.
Naam, nimekuelewa.
Okay,
Una swali jingine?
la bas, shukran.
Okay, inshallah, shukran jazila.
Asante.
Okay. Naam, kwamba mtu akitia nia tu ya kwamba awasaidie hao watoto ili wasiwe na maisha magumu, kwa sababu yeye ni chanzo, bila kuweka itikadi kwamba ni watoto wake kama watu wengi wanavyofanya. Hii kisheria hakuna kitu kinachozuia, kwa sababu wale ni Waislamu na wewe ni Muislamu, unao uwezo wa kuwasaidia kama anavyoweza mtu Muislamu mwingine kuwasaidia wale. Lakini tu swala la kujifanya kwamba unafanya hila kwamba ni watoto wako na akitokea mume wewe ndio unaozesha, alafu asema mimi nawalea tu, kama hapo utakuwa unajidanganya mwenyewe. Sasa ikiwa utayafanya hayo kwa nia kwamba ni katika swala la kujipendekeza kwa Mola wako, kutafuta ule msamaha zaidi, kwamba labda wale watoto wakiteseka kutokana na maisha na wewe ndio chanzo, unahisi kwamba una makosa yanazidi, ukafanya hivyo ili kuwaondoshea matatizo, ili kuweza kujikurubisha kwa Mola wako, nafikiri haina tatizo. Lakini tauba inatakiwa ifanywe tauba kwa ajili ya zinaa na si kwa ajili ya watoto, kwa sababu wewe si unaumba watoto, anayeumba watoto ni Allah subhanahu wa ta'ala. Asema anataka kujua msikiti wenye kaburi mbele yafaa kuswaliwa? Msikiti wenye kaburi mbele, wanaochuoni wameigawanya hii misikiti. Kuna msikiti ambao una kaburi ndani na watu wakiswali kaburi linakuwa mbele. Hii wanaochuoni wanasema kwamba haifai kuswali katika msikiti huu, na hapa itaangaliwa kama kaburi hili kama limekuja kuukuta msikiti, basi kaburi linatakiwa litolewe, huyo marehemu akazikwe sehemu nyingine. Kama msikiti umekuja kujengwa juu ya kaburi, basi msikiti uvunjwe, haufai kujengwa msikiti juu ya kaburi. Ama kaburi likiwa mbele ya msikiti lakini nje ya msikiti, hapa kuna hali mbili. Kuna hali ya kwanza kwamba mtu anaswali katika msikiti huu kwa ajili ya kutaraji fadhila za wale marehemu waliozikwa kule mbele. Hii itakuwa ni matatizo, swala haitasihi na inaingia inaelekea katika shirki vile vile. Kwa hiyo itakuwa hapo ni haramu kufanya hivyo. Lakini kama itakuwa mtu anaswali tu, hapa wanawachuoni wamekhtalifiana.
Kuna wengine wanasema kwamba hata makaburi yakiwa nje ya msikiti, hapa bado itakuwa swala ya huyu mtu haiswihi, kwa sababu atakuwa ameswali huko ameelekea makaburi, na kuna makatazo ya Mtume kwamba katika kuswali tusielekee makaburi. Wengine wanasema maadamu kuna kizuizi kati ya anayeswali na makaburi haitakuwa na tatizo, swala itaswihi, lakini kutakuwa kuna umakuruhu. Kama kuna msikiti mwingine hauna makaburi mbele, ni bora kwenda kuswali msikiti huo kuliko kuswali katika msikiti ambao mbele kuna makaburi. Lakini swala ikiwa makaburi kuna kizuizi, kwa maana makaburi yako nje, mtu anayeswali haelekei makaburi moja kwa moja, kwamba kuna kizuizi nyuma yake ndio kuna makaburi, hapa swala itaswihi. Lakini wengine wanasema pamoja na umakuruhu, ikiwa hatoyakusudia hayo makaburi katika swala yake. Lakini ikiwa kwamba swala yako wewe unaenda kuswali makusudi kwenye msikiti huu kwa sababu mbele ya, yani nyuma ya msikiti huo au mbele ya msikiti huo ndio kuna, kwa sababu kuna shekhe fulani kazikwa hapo, kwa hiyo ndio labda swala yako itakuwa bora, itakuwa nini, hapo itakuwa swala yako umeharibu ndugu yangu, kwa sababu utakuwa umefanya shirki. Swala anaswaliwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wala haswaliwi mtu mwingine. Masala haya kwa sababu kweli masala ambayo ni magumu kiasi fulani katika jinsi ukiangalia maneno ya wanaochuoni walivyozungumza, kila mmoja alivyozungumza kwamba kuna hatari kubwa sana katika misikiti ambayo mbele kuna makaburi. Hakuna sababu ya watu kuzikwa mbele ya makaburi, mbele ya misikiti. Mtu akifa akazikwe sehemu wanaozikwa watu wengine. Fadhila ya mtu haiwezi kupatikana kwa kuzikwa mbele ya kaburi, mbele ya msikiti. Kwa hiyo mtu akifariki akazikwe sehemu wanaozikwa Waislamu wenzake. Tuache misikiti kae kama misikiti. Akisahau tahiyatu ya pili ni lazima alipe hiyo rakaa au alete sijidatu sahau? Mtu akisahau tahiyatu ya pili, tahiyatu ya pili kwa mwisho wa swala, maana ima itakuwa rakaa, itakuwa ni swala ya rakaa tatu au ya rakaa nne, ni maana ni mwisho wa swala. Akisahau tahiyatu, kwa maana kwamba alikaa alafu akatoa salamu bila kusoma tahiyatu, inabidi kama itakuwa muda haujakuwa mrefu, baada ya kutoa salamu tu akakumbuka kwamba hajasoma tahiyatu, atakiwa asome tahiyatu alafu atoe salamu halafu alete sijdatu sahau. Lakini tahiyatu lazima ailete, kwa sababu tahiyatu ya pili ni nguzo katika nguzo za swala, na nguzo ikiachwa lazima iletwe hiyo nguzo. Kama muda umekuwa mrefu, ametia story, amekwenda zake nyumbani, amefanyaje, yani mazungumzo mengi, hapa ina maana swala itabatilika, inabidi aanze tena swala yake kuanzia mwanzo. Ndugu yetu anasema asalamu alaikum, tunashukuru kwa kutupa elimu ya dini kupitia runinga, Allah walipe. Nauliza, moshi unaondoa udhu? Kwanza tunakushukuru kwa dua yako, na Allah subhanahu wa ta'ala vile vile akulipe kwa kufuatilia vipindi vya Africa TV na kujifunza dini yako, kwani kujifunza dini ni ibada ambayo kila Muislamu anatakiwa ifanye. Ama kuhusiana na moshi, sijui unakusudia moshi gani. Kama ni moshi wa moto, kwa maana kwamba mtu aliyechukua udhu afu akapatwa na moshi wa moto, je, udhu unaharibika? Hapa udhu hauharibiki. Ama kama unakusudia moshi kwa maana ya mtu kutokwa na upepo baada ya kuchukua udhu, kutokwa na upepo kutoka katika njia za siri, njia ya nyuma hasa bidhabt, kwa sababu upepo unaotoka katika njia nyingine hauharibu udhu. Upepo huu unaharibu udhu. Mtu akichukua udhu afu akatokwa na upepo, anaharibu udhu wake, utakuwa umeharibika. Nasema anaumwa muda mrefu, kitu kinatembea, akitumia dawa anaumwa sana, anashindwa kula, uchovu mwingi. Haya ni masala ya matibabu kwa kusema kweli, isipokuwa yeye alikuwa anasema akiacha hizo dawa anapata nafuu, anaomba ushauri. Mimi nafikiri ushauri huu ndugu yangu, nafikiri ungeona wataalamu hawa mambo ya ruqya ya kisheria wakaweza kukupa ushauri.
Mimi na kitu ninachoweza kukuambia, inawezekana hiyo ni moja katika mambo ya mashetani au mambo ya sihiri. Kwa hiyo ni kumtegemea Mola wako na kufanya sababu za kisheria zinazoweza kuondosha vitu hivyo. Kuwa karibu na Mola wako, jisomee Qur'ani wewe mwenyewe au somewa na watu ambao unawaamini, na tumia dawa ambazo hazina ushirikina ndani yake. Inawezekana ukitumia dawa unaumwa sana, ni hila hizo za mashetani, wanakutia mshawasha ujihisi kwamba unaumwa, ili hizo dawa usizitumie, ili waendelee kukutawala, waendelee kukuvuruga na mwisho ni kukupoteza. Kwa hiyo usijali, vumilia, tumia dawa hata kama unaumwa zitumie hivyo hivyo mpaka Mwenyezi Mungu atakapokupa nafuu, au waone hao wataalamu waweze kukuelekeza zaidi. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tunasikitika kwamba hatuwezi kuyajibu maswali yote kwa sababu muda umekwisha, lakini insha Allah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya tuliyosema katika mizani za amali zetu njema, yale ambayo tumeyapatia Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kuwafanyia kazi, na yale ambayo tumekosea Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe. Na wale ambao wameleta maswali yao kwa njia ya WhatsApp, tutaendelea kuyajibu kupitia WhatsApp, na tukija kwenye kipindi yale ambayo hatujajibu tutaendelea kuyajibu, na haya ambayo yameulizwa leo inshallah tutakuja kuyajibu katika kipindi kijacho. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la khairi. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taposema mkwasi, huna haya kuniasi. Ataposema mkwasi, huna haya kuniasi. Umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Ataposema.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.